Baada ya kuwepo maneno mengi kwamba CEO wa klabu ya Simba Imani Kajuna ameweza kustaafu au ameweza kujiuzulu CEO ndani ya kikosi cha Simba. Tunajua Imani Kajuna aliweza kuingia ndani ya kikosi cha Simba kuchukua nafasi ya Barbara Gonzalez ambaye tunajua aliweza kujiuzulu ndani ya CEO wa Simba kutokana na misimamo yake ambayo alikuwa nayo ndani ya kikosi hicho, kutokana na alivyokuwa anataka kuisimamia klabu, lakini akaamini kwamba kutokana na changamoto ambazo alikuwa anakutana nazo za uongozi na yeye alikuwa hataki kuyumbishwa, aliweza kujiuzulu nafasi ya CEO ndani ya Simba na nafasi hiyo ikaja kuchukuliwa na Imani Kajuna. Imani Kajuna ni miongoni mwa watu ambao wameweza kufanya mambo makubwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba tunaona kwenye mambo ya kibiashara, mikataba mingi ya kibiashara ambayo ameweza kusaini na makampuni tofauti tofauti, lakini jana inaonekana alikuwepo ofisini na baadaye aliweza kutembelea kambi ya Simba ambayo mazoezi yalikuwa yanafanyika kwenye uwanja wa Mo Simba Arena, ambako aliweza kukutana na wachezaji na kuweza kuzungumza nao kitu tofauti tofauti kuhusiana na maendeleo ya timu hiyo kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo tunajua itaenda kuchezwa tarehe 20 siku ya Jumamosi majira ya saa 11 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa zile picha ambazo Kajuna zilikuwa zimepigwa kwenye uwanja wa Mo Simba Arena pamoja na timu za vijana zilionekana kama vile ni picha ambazo zilikuwa zina tafsiri, ukiangalia kwa upande wa pili, kwa wale watu ambao wamesoma photojournalism wanasoma kuna kitu ambacho kilikuwa kinakuja kwamba kama vile zilikuwa ni picha za kuweza kuagana. Kuna picha ambazo tulikuwa tunaona akizungumza na kocha Benchika walivyokumbatiana. Picha ile watu wengi waliweza kuitafsiri kama vile ni picha ya kuaga. Pia akazungumza na Captain Shabalala, ni picha ambazo zote zilikuwa zinakuja kama unaweza ukazitafsiri kwamba CEO huyu ameweza kujiuzulu ndani ya Simba na anaweza kaondoka. Pia na picha ambazo alipiga pia na timu za vijana, yani iliashiria kama kuna kitu kwamba CEO anaweza kaenda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa bado hazijatolewa rasmi kama Imani Kajuna ameweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, licha ya yeye kuweza kuondoa bio ya klabu ya Simba kwenye ukurasa wake wa Instagram kama utambulisho kwamba anafanya kazi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kikubwa, endelea kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu na kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na CEO huyu wa klabu ya Simba Imani Kajuna. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.